Kutamatika kwa mchezo wa leo, dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africa. Mko poa lakini?
Tuko poa kabisa. Vipi wewe?
Naona mmefurahi bwana.
Ah, kidogo, sio sana.
Matokeo ya leo mliyopata leo ni yanahakikishia hii furaha mliokuwa nayo?
Yametutia moyo kidogo. Ah, kabisa.
Kidogo wachezaji wangu wajaribu leo.
Hatukutegemea hivyo.
Kumbe matokeo ya leo yametia.
Mashabiki wa Simba tumekuja tukiwa na matokeo magumu moyoni. Kabisa nakwambia.
Hamkutegemea mkapata hata goli moja.
Hatujategemea. Hatujategemea kabisa.
Ukiangalia
Au hizi mbili za Young Africa alizozipata leo hamjategemea kama zitakuwa mbili?
Unajua
Kwa kweli tulitegemea goli nyingi. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wametupiga goli mbili, tumerudisha goli moja. Ndio.
Nilitegemea tano zitarudi leo.
Tano
Si majirani walisema atarudisha goli 7.
Lakini imekuwa tofauti na Tuambie sasa namna gani ambavyo mmejiangazia.
2-1. 2.
Mnaonekana mmetoka na furaha, ina maana mmefurahishwa na kile ambacho wachezaji wenu wameonyesha katika dimba pale.
Furaha yetu unajua inatokana na nini? Ni kwamba kwa sababu ni timu yetu na kwenye timu tupo kwa ajili ya kupewa furaha.
Wachezaji leo wachezaji wangu leo
Kilichokuwepo ni kwamba wachezaji wamejitahidi, wamepambana kutokana na uwezo wao, lakini ukiangalia timu yetu haina mwenendo mzuri kwa sasa. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyopatikana. Kikubwa tunaipenda timu yetu kabisa.
Umeniambia wachezaji wamejaribu, wamekionyesha kile ambacho at least kimewakosa.
Angalau kiwango cha leo kimeridhisha, tofauti na ile dabi ya kwanza, unaona? Ya ungekuwa mwendelezo huu mchezo huu ungekuwa unaenda hivi hata mechi 5 at least tungekuwa sehemu.
Wamebadilika.
Tofauti na walivyocheza mechi za zilizopita mbili. Kuna
Inaleta picha gani sasa katika kikosi chenu cha Simba ikiwa nyinyi wenyewe mlikuwa na dhana kubwa ya kuja kuzipokonya hizi alama tatu, lakini mmeshindwa kuzichukua na mnaniambia mmefurahishwa angalau kile alichokionyesha. Mpango ni upi?
Mpira wa mguu huwezi uende na matokeo uwanjani kama we jini tu labda. Mpira unachezwa uwanjani.
Mlikuwa mnajipa moyo?
Sio tu kwamba tunajipa moyo, ila matokeo ya mpira lazima usubirie dakika 90 ndio utajua ni yapi. Yeah. Ila kikubwa tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, haina shida.
Watu wengi walikuwa na kitafsiri kiwango cha Young Africa sasa hivi na mwenendo wao mzuri katika ligi, lakini pia kwa wanawalinganisha na nyinyi. Pengine labda wakasema kulikuwa na asilimia chache sana za mnyama siku ya leo kuvuna ushindi hapa katika mchezo wao huu wa dabi. Umemtazamaje mtani wenu? Mmemwangaliaje Young Africa? Ni kweli ule ubora ambao unaongeleka yaliyomo yamo?
Kiukweli Yanga yuko vizuri, ana kikosi kizuri sana, lakini kilichotokea ni kwamba wachezaji wetu wameheshimu kiwango cha mpinzani na uwezo wa mpinzani, wakamsoma mpinzani, walipokuja uwanjani ameonyesha heshima, ndio maana ametokea matokeo haya ambayo yametokea.
Stephane Aziz Ki alisema leo lazima atafunga na kweli bwana amefunga. Joseph Guede walisema lazima wafunge na kweli leo amewafunga. Tuambie.
Hata Fred amefunga, hata Fred amefunga.
Fred Michael.
Fred amefunga, Fred amefunga.
Bado hajafikia malengo.
Lakini Azizi mmemuonaje Azizi leo katika dabi?
Hajafikia bado. Ni mchezaji mzuri lakini hajafikia malengo yake kwa siku ya leo, kwa sababu alisema lazima atoke na goli 3, lakini amepata goli moja.
Lakini amelipata.
Hapana, hajafikia malengo.
Ule muda
Maisha hata mwanao kama alikuahidi shuleni atapata 100% akapata 80, usimwambie umejitahidi. Amefeli.
Ule muda ambao alikuwa anauzungumzia Fred Michael kwamba muda utaongea, Mungu mwenyewe ndo ataamua. Vipi sasa hivi mnamtazamaje? Muda umeanza kuongea?
Mtu huwezi mjaji kwenye goli. Una mwendelezo wake kwenye pitch anavyoendelea na mechi.
Ngoja kaingia kipindi cha pili lakini pia kaonesha na kafunga goli.
At least kwenye dakika ambazo amecheza ameonyesha kitu. Ingekuwa mwendelezo wake utaenda hivyo muda mrefu tungesema sawa, lakini ndio hivyo, amejaribu kwa dakika ambazo amecheza.
Shukrani bwana.